Hatimaye shule ya sekondari ya Arise iliyopo Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya imeanzisha masomo ya kidato cha tano kwa mchepuo wa HGE, HKL, HGL, HGK ambayo yataanza rasmi Juni 9, 2023. Shule hii inayofanya vizuri kitaaluma ndani na nje ya mkoa wa Mbeya ni ya bweni kwa wanafunzi wa kike na kiume. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary na Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 2. Mwanafunzi anatakiwa kuwa na krediti 3 ili kujiunga na masomo shuleni hapo. Kwa mawasiliano tupigie kwa nambari za simu 0763 73 53 60 ama 0767 11 88 22 na 0762 77 28 36 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Wote mnakaribishwa.
Tukufu na heshima ni vyako, hata sasa bado tunakuita. Uonekane Bwana, siku zote uwe na sisi. Shangilia Yesu kwa makofi mengi na vigelegele.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Hivi vya kwetu. Kwa hiyo hapa Arise vinatumika kwa muda wowote ule, maadamu tupange mipango yoyote ile. Nilikuwa natamani angalau hata kwa mwaka tukifanya mara tatu mara nne, tunaweka nani kama mnasema ile ya waimbaji mnaita yenyewe mafuta Tamasha zina mchango. Ndio hiyo. Hebu sema vizuri, concert. Haya, sawa, ndio hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya, tunakutanika, tunaburudika, tunamuinua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyetufanya tusitawi, aliyetuwezesha kufaulu mitihani, maana sio kwa akili zetu, bali ni kwa msaada utokao juu. Sio kwa sababu walimu wana taaluma, hapana, kwa sababu mkono wa Bwana ulisimama katikati yako. Wako wenye akili lakini hawajapata nafasi kama ya kwako. Unajua kuna watu sema, yani mimi ninaweza. Anayeweza ni Mungu peke yake. Siku zote yuko Mungu anayetuwezesha. Kwa kama mtashikamana na Mungu, mtaendelea kuwezeshwa kila wakati. Mungu awabariki sana. Neno langu jioni ya leo nasema kuitumia nafasi vizuri. Watu wengi huwa wanapata nafasi, lakini bahati mbaya huwa wanakuwa na majuto baada ya kuitumia nafasi vibaya. Nina maneno mengi sana, lakini nitaomba nisome kitabu cha Habakuki sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili akusomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Viko vitabu vingi huko, kuna kina Elisha, kuna kina Elia, tunaona huko. Lakini kusimama kwenye zamu, tukitaka tufuatilie mambo mengi yaliyofanyika, yamefanyika kwa watu waliosimama kwenye zamu. Watu wengi huwa wanapata nafasi lakini wanashindwa kuitumia. Nikianza na mkurugenzi, wakati anaanza hii shule, tulifikia amechanganyikiwa. Kuna vitu alikuwa anatuambia. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Unaposimama kwenye zamu, haupaswi kusikiliza ushauri wa mtu mwingine. Ushauri wa mtu mwingine unaweza Haleluya. Ninashukuru Mungu kwamba msimamo wa mkurugenzi, maono yake na ndoto yake zimetimia, kwa sababu alijua malengo yake. Hakuangalia ushauri wa mtu mwingine, watu wanaomkatisha tamaa, watu wanaombeza. Aliangalia lile kusudi na ndoto yake, akasema ijapokawia lazima itimie, sharti ni kuisubiri kwa hamu zote. Na sasa tupo Arise. Haleluya. Nashukuru Mungu kwamba kila mtu Mungu anampa nafasi. Wanangu wa form 4, naamini kwamba kilichowafikisha hapo ni kwa sababu mlisimama kwenye zamu. Mngesikiliza mashauri ya watu au kudanganywa na watu, zamu yenu isingefika. Leo wazazi wanashangilia. Nafikiri wako waliopewa zawadi na wazazi wengi tu. Hata walimu wamewapa zawadi kwa sababu yuko mtu aliyesimama kwenye zamu. Hata shule imepata baraka kwa sababu ya wale ambao walitumia nafasi vizuri. Wapigaji, mmepiga vyombo vizuri, mmetumia nafasi vizuri, mpaka mkurugenzi amesema kuna bahasha. Ina maana msingekuwa vizuri, bahasha zisingepatikana. Ina maana hapa hata mialiko, hata kesho kama kuna jambo lote watawaita, kwa sababu kuna kitu ambacho kimesababisha mioyo ifurahie. Na zamu huwa hazionekani kwa maneno, tunaona matendo. Yaani mtu usiwe na maneno mengi, kitakachosababisha ya kwamba umesimama kwenye zamu ni yale matokeo. Haleluya. Kwa mfano, form 4 kama umepata 1, ukisema ulikuwa unasoma tutakuelewa kwa sababu umefaulu. Lakini aliyepata 4 hata kama alikuwa anavaa uniform, tunaona huyo alikuwa anachapia tu. Lakini kwa kuwa umefanya vizuri, Mungu amebarikiwa na wazazi wamebarikiwa na ndugu wamebarikiwa, hata shule imebarikiwa kwa ajili yako wewe. Kwenye zamu lazima kuwe na mateso. Siku moja nilikuwa namuona mtu mmoja yuko ni mlinzi, alikuwa mlinzi analinda nyumba. Akaota ndoto kwamba tajiri yake amedondoka na gari. Haleluya. Tajiri yake akailisha ile safari, lakini akamfukuza kazi yule mlinzi. Kwa nini? Mbona amemwepusha na mauti? Lakini kwa sababu kazi yake ilikuwa sio ulinzi. Walinzi hawaoti ndoto, walinzi hawalali. Sasa kwa sababu alilala, hata kama alimwokoa, lakini hafai kwa ulinzi, maana majambazi wanaweza kaja. Tunaelewa? Itumie nafasi yako vizuri. Unapaswa kusimama kwenye zamu yako. Nimefurahi panaona walimu wengine wamepewa zawadi kubwa, wameenda mpaka wilayani. Na maana hata kama kuna jambo lolote linatakiwa kufanyika, unaona unapewa kipaumbele kwa sababu kuna jambo limefanyika. Siku moja nilikuwa pale airport nikamwona dada mmoja wa Kinyakyusa, lakini ni rubani. Ndugu wamekusanyika, wenye maparachichi, wenye ndizi, oje ndio kwa kukanya, hata majirani oje ndio kwa kukanya kwa ndege ndege. Yaani wamefurahi kwa sababu amefanya kitu ambacho mwingine hawezi kufanya. Ili usimame kwenye zamu, lazima ufanye kitu ambacho kitakutangaza, sio maneno, kiwapo kitu ambacho kitasababisha watu wakuinue, waseme hakika huyu sio mtu wa kawaida. Haleluya. Utashangaa wengine mmefika muda wa kwenda form 5, anatumwa. Imetoka wapi wewe?
Ukitumia nafasi vizuri utafika mbali. Watu ambao wanajua kutumia nafasi vizuri, wanamshirikisha na Mungu, huwa wanafanikiwa. Unajua uchawi ni wewe mwenyewe ndio mchawi, unaweza ukaloga maisha yako. Leo mtu akwambie binti kwamba mimi silali kwa ajili yako. Kweli kuna mtu ambaye hawezi kulala kwa ajili ya mtu? Eti binti mtu anatoa na machozi, si aliye tu kabisa. Maana kama halali basi awe mlinzi wa maisha yako wewe. Anayeweza ambaye halali kwa ajili yako ni Yesu pekee yake, aliyekufia msalabani, aliyeangikwa kwa ajili yako. Huyo ndiye ambaye halali. Nataka nikwambie usichezee nafasi uliyoipata. Mwingine hapo nataka uende kuwa balozi nchi za nje, uwe mtu mkubwa wa mimba zinakuharibia masomo. Ndoto zako zinapia kwenye mimba. Ndoto zako zinapia kwenye mambo ya kawaida. Nataka nikwambie, simama kwa zamu, itumie nafasi yako vizuri, Mungu ataonekana. Na Mungu anachotaka ni uaminifu. Wazazi, unaweza ukawapiga chenga, lakini Mungu humpigi chenga. Eti mabinti, sio nyumbani mwisho kurudi saa 12. Eti wadada, nyumbani mwisho kurudi saa ngapi? Saa 10? Saa 12, saa 11. Kama mzazi anakuzuia au unamchukia, anayepata hasara ni nani? Maana wengine hata shuleni, mtu anayetumia zamu yake vizuri, hata shule kufunga anachukia, maana yeye ana malengo, anahitaji kwenda mbali. Hata shule kufunga anachukia, maana anahitaji kuvuka ng'ambo ya pili. Tulikuwa na mwanafunzi mmoja hapa, tena mtoto wa tajiri, hata kiuma alikuwa hawaambii wazazi, maana najua nafasi ameipata, alikuwa anashindwa kufanikiwa, amekuja Arise, ameanza kufanikiwa. Kwa hiyo alipoona anaanza kufanikiwa, alikuwa anachukia hata shule kufunga. Siku moja baba yake akamlipia tiketi yake, akasema mimi baba sirudi nyumbani.
Nataka nikwambie mpendwa, usipotambua nafasi ulionayo mbele yako kuna majuto. Kijana ambaye Mungu amekupa neema, unaenda kuhangaika na watu wengine,
Unapata magonjwa yasiyofaa kwa sababu ya kutotumia nafasi yako vizuri. Binti ambaye anajitambua, hata mtu akimpa 100,000 hayuko tayari kuharibu binti wake, maana yeye anatambua ya kwamba anayo safari ya mafanikio. Hata akakuja mzungu, maana mwingine anatishia eti nimkatae mzungu, kwani mzungu ni nani? Nataka nikwambie, unaweza ukafika mbali ukaajiri wazungu kwenye kampuni yako ambayo Bwana anaiandaa. Unachotakiwa ni kusimama kwenye zamu yako. Eti mtu anakuambia, wewe dada unapendeza, unapendeza kwa ajili ya Bwana. Yaani mtu akwambia unapendeza, ni kweli napendeza, maana Yesu ameniweka nuru, nina nuru. Sasa hivi na nyinyi mna akili za kuolewa sasa? Eti mabinti, usemage kutoka moyo wa ndani, unaweza kukuta hapo sitaki mtu anayesema naenda chuo sijui eti chuo wakubali unakuwa. Nataka nikwambie hiyo ni pepo. Tunahitaji watu ambao ni mashujaa wa imani, hata kukimbilia kwenye vyuo ili uolewe, hapana. Hasa mabinti ndio wana tatizo hilo sana. Mabinti umri wenyewe hata miaka 20 na hujafikisha, hao wanaume unaokimbilia wako wapi? Mwalimu wako wa kwanza ni Mungu na elimu, mpendwa. Elimu haitakuacha, elimu itakusogeza mbele. Acha kukimbilia vitu, mtu anakudanganya utani, sasa mimi nitakusubiri mpaka ni muongo. Na wengine hapa tunaweza kukuta mnatongozana, mnasema atakuoa, ni uongo. Naambia mabinti, naomba niwaambie mabinti, kama una mwanafunzi mnasoma wote, amesema atakuoa, ni muongo. Narudia tena mabinti, kama kuna mwanafunzi mwenzio au yuko huko nyumbani amesema kwa sababu tumesoma wote atakuwa, ni muongo. Hata kuoa. Mchumba wako awe ni elimu.
Maana baada ya miaka 5 ataanza kuona watu wako vizuri kama wewe, wewe atakuacha. Hapo sio mtu wa huruma, mtu anakudanganya anasema sasa kama mimi nitakuoa na bora bora tu tunatembea pamoja, utapata mimba inakuwa ya kwako, unakuwa umeharibu nafasi yako. Lakini ni wasihi, acha kutunza siri hizo. Siri ulizo wengine baada ya kutoka hapo tayari wameanza kutunza siri. Si mnajitambua? Mna siri zingine hata wazazi hawajui, lakini nataka nikwambie hizo siri zitakutoa kwenye mlango wa mafanikio. Hizo siri, na wewe binti ambaye ukitoka shuleni wakati wa likizo unakuwa na siri, nataka nikwambie zitakutoa kwenye mlango wa mafanikio. Alafu ni laana. Mungu amekuvusha, endelea kushikamana na Mungu aliyekuvusha. Maana hata kama walimu hawajui, lakini mimi najua kuna watu wana laini hapa. Kuna watu wana laini. Na hizo laini mnawasiliana na nani? Iko siku zitakuja kudondoka hapa. Haleluya. Form 4 walimu wamewapiga, wamewatengeneza, wamefika hapo. Sasa huko mnakokwenda hamtapata walimu kama hawa wenye uchungu. Na si ajabu mlikuwa mnawachukia na kuwachukia. Sasa Umari simpendi kabisa, si mwalimu simpendi, lakini nataka nikwambie kuna pepo lingine tunachapa viboko. Leo umefika hapo sababu ya viboko vya hawa watu. Maana najua hata somo la hesabu wengine walikuwa hawataki, baada ya kutandikwa ndipo wamefanya vizuri. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna maeneo tutakulazimisha kwa viboko uvuke ng'ambo ya pili.